Wiki kama moja iliyopita, Harmonize alishindwa kuhudhuria katika tamasha la One Africa Music Festival ambayo alikuwa anafanyika Marekani. Hii ni kutokana na kukosa visa. Lakini sasa ana nafasi ya kutumbuiza katika tamasha lingine ambalo litafanyika mwezi huu huu, mwezi wa 8 tarehe 24. Awamu hii linafanyika jijini London. Lineup ni ile ile kama ilivyokuwa Marekani. Kuna watu kama kina Burna Boy, Tekno, Diamond Platnumz atakuwepo vile vile, Zlatan kutoka Nigeria, Tiwa Savage, Jah Prayzah, kutakuwepo na Wyclef Jean, kuna Teni kutoka Nigeria, kuna mtu kama Stefflon Don wa Uingereza, kuna Two Face, kuna B Young na wengine. Kwa hiyo Harmonize vile vile yupo katika lineup hii ya London, na huenda sasa hii atakuwepo kwa sababu hakuna sababu nyingine ambayo inaweza ikamfanya akose visa tena ya kwenda kutumbuiza huko Uingereza. Na hii inaashiria kwamba sasa hivi katika matamasha haya ya One Africa Music Festival, Harmonize amekuwa ni regular artist ambaye anakuwa anatokea sana katika matamasha mengi. Awamu hii hakuna Vanessa wala Nandy ambao tayari wamewahi kupanda katika majukwaa ya tamasha hili. Na ikumbuke kwamba Nandy vile vile alishindwa kutumbuiza Marekani, naye vile vile alikosa visa, lakini awamu hii London hayupo. So hiki ni kitu kizuri sana kuona kwamba at least sasa hivi katika kila tamasha la One Africa Music Festival, tamasha kubwa zaidi la Waafrika lililosalia ambalo hutembea katika mataifa mbalimbali hususan Uingereza pamoja na Marekani. Tanzania vile vile tuna wawakilishi ambao japo ni wale wale mara nyingi, lakini inatosha kuona kwamba tunawapata wawakilishi kutoka Tanzania. So tunasubiria hiyo tarehe 24 mwezi wa 8 mambo yatakuwaje, lakini bila shaka Harmonize naye atahudhuria kama kawaida. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.